Ndugu zangu, kwa kawaida kitu kikiongelewa mara nyingi inapatikana yakini yake. Kitu kiongee sana tu utakuta unakizoea na unakielewa. Pamoja na kujiandaa na makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia iko haja kuzifanyia tajdidi ndoa zetu, kwa sababu tunapendana, tunakusudia kheri, lakini hatufahamiani. Na huku kutokufahamiana kunasababisha ndoa nyingi zinabomoka, na nina uhakika watu wengi wanaachana huku wanapendana. Tena ndoa za leo, watoto wadogo wadogo wamejua kudai talaka, na watoto wadogo wadogo wamejua kutoa talaka. Lakini maajabu yalioje leo, hata wale wazee tunaowategemea kutusuluhisha utu uzimani wanaachana. Vijana wa umri kama huu, kama umri wangu, utakuta tukishare story, tukipiga soga kidogo, basi mtu ataingizia maneno ya familia yake. Ah, si unajua mzee alimwacha maza bwana. Na hata sisi watoto tumeona ya kawaida. Tumeona ya kawaida zinavyotoka talaka. Ni kweli talaka si dhambi, ni kweli talaka si sababu ya mtu kutiwa motoni, ni kweli talaka inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli talaka ikiwepo sababu si dhambi, lakini ikituka bila sababu ni dhambi. Na ni kweli unaweza usiache ukapata dhambi. Abghadhul halali inda Allahi talaqun, halali inayochukiza kwa Mwenyezi Mungu ni hizo talaka. Taban, talaka ni jambo baya. Sau talaka inaondosha mapenzi yalokuwepo. Hakuna watu wanaoachana kisha wanaangusha kicheko, watasuguana, watasukumizana, itakuwa ni siku mbaya kwao. Talaka inaondosha ushemeji uliokuwepo, bali inavunja undugu uliokuwepo, na talaka inaondosha service, huduma zilizokuwa zinaendelea. Mtu inawezekana ana watoto wake akiwahudumia, lakini kwa sababu imeingia ndani yake talaka, akawasusa mwenzie, akapata tabu na watoto. Ndio maana ukiingia ndani ya Qur'an, milango mingi sana imetaja ndoa katika kila sampuli, na inaonekana katika amri za Allah, katika sheria za Allah, ndoa ndio imekuwa sheria ya awali kuliko zingine, kwa sababu ndoa peke yake ilianzia peponi au ilianzia mbinguni. Lamma khuliqa Adam wa udkhila aljanna, alivyoumbwa mzee wetu Adam alayhi salam, Abul Bashar, akatembelea peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia uskun anta wa zawjuka aljanna, Hapa utaishi na mkeo peponi. Ina maana jambo la kuoana lilianza zamani sana, lilianza kale. Kwa hiyo tunaweza tukasema ndoa ilikuwepo kabla ya misikiti hii kuwepo. Lazima ithaminiwe ndoa. Leo tuwajue wanawake. Allah anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, katika Suratun Nisa, kama mtaogopea kufanya uadilifu kwa mayatima, basi hivyo hivyo mtakavyochelea kutokufanya uadilifu kwa wanawake. Ikiwa mtafanya uadilifu kwa wanawake, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arbaa. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Tupigie mstari. Fankihu, oweni, ma, wale wanawake ambao taba lakum, ni tayyib, ni choice yenu, wanakusisimueni, wanachukua asasia wal shuur. Muoe mwanamke ambaye shuur wal asas anakumaliza, anakusisimua, anavuruga zile akili zako. Na hili liweke mbele kabla ya mengine. Yule alokuambia usiangalie uzuri, usiangalie shepu, usiangalie rangi, usiangalie kabila, angalia dini peke yake. Huyu ndo alikuponzaga huyu. Huyu alikuchomesha mahindi, umekwenda na maji. Umemuoa mwanamke mweusi, mrefu, mwembamba, sio choice yako, umekwenda na maji. Hata akisimama usiku qiyamul layl, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku anasali, anarukuu, anasujudu. Umekaa kwenye sturi unamwangalia, chuma hicho, sala, qiyam, kunuti. Unapata thawabu ngapi wewe? Na faida gani unapata? Yuko mmoja alimtafuta mwanamke, hakutaka uzuri, moja kwa moja alitafuta dini yake. Akapata kuelezwa, bwana, yuko bibi mmoja mcha Mungu anafanya nyiradi na adhkar na salatu ala nabii kwa siku juzuu 6. Akasema ehe, huyu ndo mwenzangu. Alivyomuingiza ndani, baada ya kuingia ndani, mke wangu niwekee angalau maji ya kuoga, ambia muda wa adhkari huu, naenda kufanya uradi. Mke wangu njaa inaniuma, ingia jikoni upike, ambia muda wa kusoma Qur'an. He. Mke wangu niandalie nguo nitoke, ambia sasa hivi nina tahajjudi naenda kusali. Mke wangu njoo basi faragha, mke na mume, ambia nimefunga nina somo. Basi fagia hapa, weka sawa, ambia bora uweke wewe kwa sababu natwali, kuna vitabu nasoma sasa hivi. Akasema nilitaka mcha Mungu, lakini si mcha Mungu huyu, huyu kazidi. Kwa hiyo cha mwanzo Dini ya Allah inatuambia oweni mnaowapenda. Kama unampenda mwanamke mnono mnono, hakikisha umpate. Hili ndio la mwanzo litakalozuia talaka. Unajua kuna baadhi ya mwanamke anakuvuruga, analeta ule ujinajike wake, lakini baadaye unasema nikimwacha usipate mwingine huyu, nitavumilia tu, yatapita. Sio mwanamke akikugusa kidogo, nenda kwenu bwana, hujamuelewa. Wallahi, na kuoa wanawake tunaowapenda, wallahi hii ni sunna ya Mtume Muhammad. Ummahatul Mu'minin, mama zetu wakeze Mtume wote walikuwa ni warembo, walikuwa ni wazuri, na Mtume aliwapenda, na Mtume ni hodari wa kuchagua. Sasa mantiki yangu, Mwenyezi Mungu ametuambia tuoe wawili au watatu au wanne kama mlango wa dharura, kama huyawezi mmoja, lakini sio maumbile ya mwanaume. Ukimpasua mwanaume hapa kifuani, utamkuta ana vyumba vinne vya upendo. Yale maneno ya kusema haiwezekani mtu mmoja akapenda mara mbili, mwanaume anaweza. Mwanaume ukimpasua, mwanaume yoyote ana vyumba vinne hapa, na ana uwezo wa kupenda na akapenda tena akapenda sawa sawa, anaweza. Lakini wanawake wote dunia nzima mkiwapasua vifuani mwao, kila mwanamke ana chumba kimoja. Mwanamke hata siku moja mpaka ardhi ipasuke hawezi kuwapenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Never. Maumbile hayo Mwenyezi Mungu hakuumba. Unamwona yule mwanamke anayejiuza, yule mwanamke ana mshipa unatoka kichwani mwake mpaka sehemu yake ya nafsi yake ya utupu wake. Ule mshipa ukimwendea kule, ule mshipa haumuungi kila mtu, hautoi password za wifi kwa kila mtu. Mwanamke anaweza kustareheka na mwanaume yeyote, na baada ya dakika 5 ashamfuta kwenye mafaili, wala hamkumbuki tena, wala hamkumbuki kabisa. Alienda kumstarehesha pete matlaba yake tu basi. Lakini mwanamke, mtu anayempenda hawezi kumkashifia nguo ila mtu alompenda na kumwelewa na yuko tayari kumbebesha mimba, yuko tayari kupasuliwa kwa ajili yake akiwa amempenda. Hii connection inaunga. Wewe utamkuta mwanamke yule mwashirati kwa siku anatembea na wanaume sita, anakuja tena unamtongoza upya, hakuelewi. Yaani wewe ndio unamkumbusha, si jana tulikuwa pamoja, kumbe ndio wewe ulikuwa jana. Haja kuweka kwa kumbukumbu, so haja kupenda. Pamoja yeye kazi yake ni uashirati, yuko mwanaume mmoja anayempenda, ndio ndoto za maisha yake, na anaweza akakuchuneni nyinyi wote ampelekee huyo bwana wake. Wewe usijidanganye tu, ile mke wa mtu bwana, pengine hata hakupendi, anataka achukue pesa zako ampelekee bwana wake tu basi, hamna chingine chochote. Yuko mtu mmoja alikuwa kazi yake ni ujambazi, lakini mapenzi yana mambo makubwa. Katika ujambazi wake hakufikia hapo, isipokuwa yeye ni mwanaume maskini, anampenda mkewe na anapenda kumridhisha mkewe, hawezi, anachekwa ukweni na mwanamke anaambiwa kwa huyu maskini wa nini bwana?
Ikabidi atumie njia mbaya, atafute silaha, avunje majumba ya watu, aibe ili ampelekee mke wake. Mke naye anapenda kumpamba mumewe asionekane maskini. Ikabidi mwanamke atafute kazi. Baada ya kuipata kazi, mwanamke yule akamwambia mume wake, alhamdulillah, nimepata kazi. Sasa wakienda ukweni wanakodi gari taksi au zile gari za kukodi, ambia mume wake aendesha, tukifika nyumbani wasikuseme ionekane kama umenunua hii gari, lakini tumekodi. Akienda ukweni anampa mumewe masrufu, ukifika toa waone wewe ndio umetoa. Amvalisha makoti, masuti, walikuwa ni wazungu. Si unaona hata katika uchumba mwanamke anaweza akampenda mwanaume, mwanaume hana kitu cha kupeleka mahari, mwanamke anakopa kopa kazini, anampa mume, ambia peleka mahari. Na wazee wakiipokea wanaila kwa uchu, kumbe wanakula hela ya binti yao maskini. Mapenzi ni upofu mkubwa. Basi mwanamke anampamba mumewe, wanakwenda kule. Siku miongoni mwa siku, yule bwana akaingia nyumba ya tajiri mmoja kuiba. Ile anaiba, hajafanikiwa kuiba, anamsikia tajiri anarudi na mchumba wake au na mke wake. Oh, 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 hatari! Ikabidi ajifiche chini ya kitanda. Lakini bosi yule alioingia naye kaingia naye ndani kustareheka naye, na kumbe hakuwa mkewe, alikuwa ni mchumba wake. Na mchumba wake mwenyewe jambazi yuko chini kule na silaha, akiwasikia zile lugha anazoongea na sauti zinazotoka, mbona anahisi kama ni sauti ya mkewe. Usinitanie sasa baby, sasa mbona kama mke wangu huyu. Ikabidi atoe simu yake kule chini ampigie mke wake. Ile kumpigia na skrrr, inalia kwenye pochi ya mke wake, asema la haula wala quwwata, washani wawa wamekuja kufanya nini humu? Mimi nahangaika kwa ajili yake. Na kwa hakika starehe ile ikabidi waifanye kwenye kile kile kitanda alichojificha chini. Kile wewe ungekuwa wewe ungekuwaje? Anansaliti. Lakini alivumilia asifanye fujo yoyote. Baadaye ilitokea dharura, ni kisa kirefu, walijuana, walifumaniana. So bosi alipata dharura akaondoka. Yule akamwambia, ha, wewe unaniaga unakwenda kazini, kumbe kazi yako ndo hii. Akamwambia, mme wangu, mimi nitapata wapi kazi kwa haraka haraka kwa akili zako? Mimi nimepata jibwana hili ndo unalichuna ndo nakuvisha wewe, simpendi hata kidogo, lakini yote napitia ili kukupamba mume wangu. Sasa na wewe ufikie ujambazi. Akaambia huu ujambazi wenyewe kwa sababu na wewe nikupambe mke wangu, tumzunguke huyu bwana basi. Roho ya mapenzi iko baina yao. Kwa hiyo mwanamke ukimpasua hapa, ana chumba kimoja katika ulimwengu. Tuwajue wanawake, mwanamke alivyoumbwa, ukimtongoza akiwa anatoka kwao, upendo wake ni 0%. Yani ukianza kumapproach mwanamke, unajua mwanamke unamwanzaje? Unamwanza kwa mambo matano, sawa eh? Mwanamke ana khamsu, ana njia tano za kumtongoza mwanamke, na kila mwanaume anaanza hivi: nadharatun fabtisamatun fasalamun fakalamun famauidun faliqa. Hizi ndo stage tano. Njia ya mwanzo nadharatun, ni kumtizama mwanamke. Unapita pita, bwana, msumari huo, fitna hiyo. Maana pia mwanamke mzuri anaitwa fitna, fitna, fitnati, fitna hiyo.
Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, alfitnatu naima, fitna imelala. Man aiqadhaha laanahu Allah, anaiamsha fitna Mungu anamlaani. Na ukisema fitna, wanawake wanaitwa fitna wakiwa wazuri, mali zinaitwa fitna, na watoto pia wanaitwa fitna, sawa eh? Na dunia yenyewe inaitwa fitna, yani mtihani. Na mtihani kama mtihani, hapa kuna fitna kubwa imepita, kuna mitikisiko. Kwa hiyo na mwanamke mzuri, inna amwalukum wa auladukum, sehemu nyingine nasema fitna. Sasa mtu mmoja alisikia hapo mtaa wa juu bwana, asema jamani, natafuta mke, natafuta mchumba. Ambia hapo juu yuko binti, sifa zake, ambia fitna kweli kweli. Akaambia niozesheni, zawiju, niozesheni, au kamuone, ashaitwa fitna kuona tena, niozesheni. Akaozeshwa fitna yule. Siku anaenda kumtizama mkewe, ilikuwa ni fitna kweli iliyotimia, mashallah, mzuri, lakini ana fitna nyingine, ana taabu huyo ana machachari, ana sumbua. Kakaa naye mwezi mmoja tu. Siku hiyo kanuia, leo nikiamka asubuhi hapa na hama sirudi tena. Akaamka asubuhi asubuhi na mabegi yake anaelekea airport, kakutana na mkwe wake, mama yake fitna. Akaambia, ila aina, unaenda wapi? Ambia ila almatar, naenda airport na safiri. Aina fitna? Yuko wapi fitna? Mbona hujamchukua? Ambia alfitnatu naima man aiqadhaha la'anahu Allah. Mtume asema fitna imelala, atakayeiamsha Mungu anamlaani, ndio maana anaondoka. Mke wake alikuwa mzuri. Sasa mwanamke, stage ya mwanzo ni nadharatun. Nadhar ni kumtizama mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nadharatu masmuma sahamu min sihami iblis faman tarakaha min ajrillah abdaltu lahu halawata al-iman yajiduha fil qalbi. Kutizama kwa sumu, kutizama kwa matamanio kila mwanamke ni mshale miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atampa utamu wa imani, yani atausikia ndani ya nafsi yake. Huku kutizama kuna mipaka yake, si kwamba uko huru kutizama. Imekuja nasi ya Qur'ani kabisa, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Waumini wafanye mambo mawili, wahifadhi macho yao, alafu na tupu. Na si wanaume, hata wanawake. Tena wao amri ilikuja nyingi, wa qul lilmu'minati yaghdhunna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahun. Wanawake nao hawana ruhusa ya kuwatizama wanawake, wakishavaa nikabu zao hawana ruhusa ya kumtizama kila mwanaume. Wenyewe wakishavaa nikabu wanajua kila mmoja kupigwa jicho. Mwanamke anayetizama tizama wanaume naye ana matamaa, ana tamaa, asitizame tizame wanaume, kwa sababu wanaume wana vitu viwili vinatia tamaa kwa wanawake, na mimi naamini mwanaume, vitu viwili ambavyo ni fitna kwa wanawake, chest, kifua na mgongo. Nikupeni siri, nimeoa mmoja kati ya wanawake niliowaoa. Unajua mara nyingine hizi kanzu zinatubana bana, unakuta vesti inaonekana, sawa eh?
Sasa mmoja ya wake nilowaoa, siri hii lakini usimwambie jirani yako. Akanambia, da, wallahi mume wangu kabla hujanioa ilikuwa nikisema inshallah ile kaka kifua chake, nikasema astaghfirullah alazim. Yani we baada ya kusikia mawaidha unaangalia kifua cha shekhe. Nikamwambia inna lillahi, ambia si nishatubu na si ushakuwa mume wangu. Umeona fitna hiyo sasa. Usione kwamba hawazingatii. Kwa hiyo ukimwona mwanamke wakipita wanaume pua juu juu, mbie nenda huko. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Yuko sahaba anaitwa Abdullahi nani bin Ummi Maktum, muadhini wa Mtume Muhammad, si kipofu. Alikuja kwa Mtume siku hizo, Mtume anaambia wake zake, starihna, tokeni hapa, anaingia mwanaume. Nendeni. Kafanya wivu, azmainahu la yarana, hatuoni, yeye ni kipofu. Ambia nyie mnamuona amuoni? Si mnamuona nyie? Akiwa na vitu Muhammad hana, itakuwaje? Haya, huko kaeni huko huko. We shangaa shangaa tu, kila anayekuja, mke wangu njoo muone Sheikh Michael, huyu ndio ustadhi mwenyewe Michael huyu. Shemeji hali mzima, utakwenda na maji, mke wako mfiche. Sasa mwanamke, stage ya mwanzo ni kumtizama, stage ya pili ni kumtabasamia. Mwanamke kuna ishara na anazitambua. Umemwona, umemtizama, ukimtizama kama ni mwari, ule mwendo wake unabadilika, lakini si wari wa siku hizi. Wewe mwanamke anapita katikati ya wanaume, hebu sogeeni nipite huko. Ya wanawake wa siku hizo sio hivyo. Mwanamke akipita akitizamwa na mwanaume aweza akajikwaa. Zama zama zetu tumekutana na mabanati, ambia waambie wale watoke pale nipite. Siku hizi uombwi. Mwanamke asukumana na watu kwenda, sogea nikae hapa, stoki na kuambia. Neema zinakwisha. Mwanamke yake ni haya. Jambo la pili ni kumtabasamia. Ni mwiko kutoa tabasamu kwa mwanamke asiokuhusu. Maanake ukiregeza sura ufikiri hajui, atauliza mbona yule kaka kila nikipita anakuwa anacheka au na nini? Atakaumwambie tukishakupenda. Jambo la tatu, fasalamun, zinaanza salamu. Dada, salamu alaikum. Hata hiyo salamu alaikum wataogopa kwa sababu ni fitna, watatoa ile ya kiselasela, alaikum. Umeona eh? Wa alaikum salam. Wanajiona wacha Mungu. Baada ya salamu tu kinachofuatia fakalamun, yanaanza maneno. Na mwanaume ana maneno mabaya ya kuchuma moyo wa mwanamke, kwa sababu mwanaume ameumbiwa nadhar, kuangalia, ndio kishaangalia. Mwanamke ameumbiwa istimaa, kusikia. Sasa anaanza kusikia vina vile. Upo wallahi, tafikiri ule mchanga wa mwisho kuumbwa mtu ndo ulimaliziwa wewe. Unaojua mchanga wa mwisho wewe. Haya, wapi unaenda, wapi, mambo vipi? Kisha mwisho ambia, wallahi we dada umepewa kila kitu na Mungu, ila kitu kimoja hujapewa. Basi naye atauliza nini sijapewa? Namba za simu. Hatari kweli kweli, namba zangu hujapewa wewe. Tubadilishe mawasiliano. Ni lugha za ujanani hizi. Kutongoza ni fani, kutongoza nako ni fani. Hata uwe mwema, kuna mazingira lazima ufanye matongozo ya kheri. Katika steji 10 za kumlea mtoto awe imara baadaye, wanasema mtoto usimsaidie kila kitu, utaleta lele mama baadaye. Mtoto anaendesha Anajenga nyumba yake imebomoka, mara analia, ngoja nikutengenezee. Mwache atengeneze mwenyewe, sio kila kitu. Mambo mengine mwache ajisevu mwenyewe, ili akiwa mkubwa baadaye kuna baadhi ya mambo anatengeneza mwenyewe. Sasa hivyo hivyo kuna baadhi ya watoto kila kitu wanafanyiwa tu, hana lake jambo. Basi hata akiwa mtu mzima baadaye atakiwa akatongoze sehemu ya sheria, hatongozi. Si tulikuwa naye ustadhi wetu karibun minni, karibu yangu kabisa, tulimtafutia wachumba mpaka tukachoka. Kila pahala asema shekhe, binti huyo nishakuletea, haingieni kidogo mweleze. Kumbe hamuelezi yale mambo ya uchumba. Yeye akifika pale anamfanyia dawa. Allah kaumba mbingu, unaona kuna pepo, kuna moto, la ilaha. Ikikorea kidogo anamuongelesha Kiarabu. Halafu nikija huko ananidanganya, shi mtoto kakolea. Ndo kakolea kumtajia pepo na moto. Hii si sehemu yake hii. Baadaye nikaja kugundua binti mmoja ambia, shekhe, mbona haniambii kitu? Nimefika hapa nimeelezewa pepo, moto, mbingu, majabali. Mwisho kabisa ambia, shekhe kansemee, mimi naona mtihani, roho inagonga kaka. Umefahamu eh? Mwanaume ana sifa zake. Kimkuta mwanaume aliotimia, utoki. Ustadhi mmoja anansimulia, sijui kanidanganya, sijui ni kweli, ambia alisafiri kwenda Morogoro kidawa, yuko na rafiki yake ndani ya gari. Asema yule rafiki yake kwenye Facebook yake aliweka picha ya mke wake. Mtu mmoja akamapproach, akamtumia message, ambia mrembo mambo. Akamwambia ustadhi mwenzi, inna lillahi wa inna ilaihi. Shekhe, angalia kuna jahili mmoja ananiambia mrembo mambo. Kwa nini akwambia hivi? Ambia niliweka picha ya wife. Ambia si umeyataka? Ambia sasa usipanic, mwambie poa. Akamjibu akamwambia poa. Kidogo ikaja message tena, uko wapi mchumba? Ambia shehe, mchumba na ndevu hizi. Ambia mwambie niko da. Akamwambia niko da. Akamwambia una mume? Shehe asema unaona balaa hili, naulizwa hivi. Akamwambia ndiyo, mwambie nina mume wangu tena nampenda sana. Sheikh kaandika nina mume wangu nampenda sana. Kisha akatumiwa message nyingine nyingine. Umeona? Wanaenda sasa, akawa haulizi, anachati peke yake, mpaka wanakaribia Morogoro, ustadhi anamuuliza mwenzie, mbona uniambie anaendeleaje? Ambia shehe nakaribia kukubali. Huyo ndo mwanaume. Kukubali kufanya nini? Ambia hizi kamba uchomoki shehe. Umeona vitu hivyo eh? Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kutoa zile saga zako, we ni nani za kheri, basi peleka. Lakini sehemu ambazo ni mke wa mtu hutomuoa usipeleke, ni makosa. Huu hodari Allah ndo ukatupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kupeleka ripoti zake kwa Hindu bintu nani? Bintu Umayya radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Abu Salama, Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anhu. Hindu, wakati Mtume anamuapproach katika masala hayo, aligoma, sema Mtume, haipendezi, Aisha radhiyallahu ta'ala, shoga yangu, wataniona mimi nina mitamaa, ukinioa wewe rafiki yangu yule. Akasema ndo atafurahi. Angalia sasa, alianza Umar akashindwa, mama akakataa. Akaja Mtume sallallahu alaihi, akaja Sayyidina Abubakar akakataa, akaja mwenyewe mtu mzima Mtume Muhammad. Mtume ana ushawishi.
Mama kila akiingia huku tumekeshatia nati, akifungua huku tumekesha kaza huku, ambia hapa tena Mtume wa Allah nitasema nini? Na jambo moja tu, mi Matala ukewenza siwezi, nina wivu, naogopa nsije nikakukosea heshima nikikuona unaenda kwa wake zako ya Rasulullah. Mtume ambaye kama ishu ni wivu, nitamwomba Mungu aubalansi wivu wako, na ukibalanziwa wivu mambo yatakuwa mazuri. Akaambia hilo ukiniombea mambo yatakuwa sawa. Mabwana, wanawake kuwa na wivu si ushetani, ni maumbile. Nikwambieni kitu kimoja, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Ndoto ikishakaguliwa haina shida. Nilikuja kuota na nilichokiota kilikuwa kitu kibaya sana. Niliota mke wangu kaolewa na mtu mwingine. Ilikuwa ile mathna kwa wanawake pia inafaa. Kaolewa, kwa hiyo nina mume mwenza. Kana kwamba kweli vile roho ikawa inapwita inauma. Sasa kwa nini umeongeza mme? Akaambia sheria ya dini. Akaambia sheria gani hii? Hii sheria gani hii? Basi kila nikienda namwambia bwana, bora tuachane, mimi sitoweza kustahamili, sitoweza. Yale maumivu niliyoyapata yalikuwa makali mno. Na mimi nikwambie ni siri sasa, nilikuwa nitaka niongeze chuma chengine. Vile nilivyoumia nikasema hebu ngoja kidogo nitulie kwanza, pengine Allah kanionesha maumivu yao, nitumie gia nyingine kumweka sawa, akipoa poa tuongeze familia, muhimu sana. Sasa jambo la ukewenza ni kisu linauma, lakini nitakuambia unalitoa vipi. Wanawake wawili walikuwa wanasafiri, wakapita makaburini, wakaona kaburi. Basi mke mmoja akalisifu lile kaburi, akasema, ah, shoga yangu, kaburi zuri hili, nafikiri hata alolala hapa mzuri. Yule mwenzie akamwambia, sema tu we kaburi zuri, unajua alolala hapa nani kwanza? Ambia, kwani kaburi la nani? Ambia, si yule mke mwenzio alizikwa hapa. Ambia, ah, ndo kazikwa hapa, ndo maana kule mbele limepinda pinda hivi, yani keshabadilika tayari. Ule wivu, wivu ni hatari sana, wivu hatari. Sasa mwanamke ana chumba kimoja, ukimpasua hapa ana chumba kimoja, ila mwanaume ana vyumba vinne. Kwa hiyo mwanamke ukimtoa kwao, upendo wake ilikuwa 0% wakoko ulikuwa 100%. Lakini ukianza kuishi naye kila siku, upendo wake unaanza kupanda, unaongezeka, lakini wakwako unashuka kila kukicha. Sasa leo tujifunze sindano tatu za mahaba. Kuna vitu kama 8 hivi itakiwa kila mwanaume aishi navyo na mtoto wa watu, atakuwa miongoni mwa wanaume bora. Tukiishi katika mizaji hii na tukiishi katika sura hizi, basi hao wanawake hawatodai talaka, na hata kama umeongeza mke, balance itapatikana. Jambo la mwanzo kwa mwanamke, mwanamke ukimuoa mpaka akatoka kwao, wanasema upendo wa mwanamke ni upendo uliochomelewa nondo. Drili zile, spoti zile zimepigwa na welda ya nguvu, yani upendo wa mwanamke hautingishiki. Ana chumba kimoja cha upendo, akimuingiza mtu rohoni hababaishwi na mwingine kabisa. Hata kwenye ndoa, wasaliti wengi wa ndoa ni wanaume kuliko wanawake. Mwanamke anampenda mmoja, hawezi kupenda wawili, hata awe na pesa. Hana tabia ya kubadilisha mabwana, labda kwa dhiki, lakini kwamba anampenda hilo halipo.
Anampenda mmoja tu. Mwanaume yeye upendo wake dhaifu, unapenda wengi. Mwanamke anampenda mtu mmoja. Hivyo akitoka kwao mwanamke mpaka kuja kwenu, hasa wanawake wale wanaojua upendo, anajitoa kimasomaso mambo mengi. Tena mi naweza nikasema hasa wanawake wetu wa Kiswahili wana sifa hiyo. Yaani anakuja kwenu hajui unamlaza chini au kwenye godoro, hajui. Ndio maana wanawake wetu wa Kiswahili tunaambia wawe na subira. Usimkae mwanaume mwenye chumba kimoja, baadaye ndo atakuwa na vyumba 100 huyo. Usimkatae kabisa. Mimi mke wangu wa kwanza wakati namuoa, hata godoro wala question sina. Godoro nilienda kuomba kwa rafiki yangu. Wakati namuoa mke wa kwanza, chumba kiji chumba, sio chumba, hata umeme hakina. Nakumbuka naoa nina sufuria mbili na kikombe kimoja, msela tena, lakini tulikuwa tunapendana kweli kweli. Sasa hivi unaulizwa kabisa, umejipangaje? Nilishawahi kwenda kuposa sehemu, sifichi, ilikuwa hapo Zanzibar. Binti akaja akanambia, mimi sitaki kuishi kwenye nyumba mara mbili. Nikamwambia mara mbili vipi? Sitaki hama nyumba. Yaani ukinichukua wewe umeshajenga kwako, sio mwenye nyumba mkorofi tuhame. Hayo maisha ya kiyama siyawezi. Nikamwambia bye. Sehemu kama hiyo bado unang'ang'ania, using'ang'anie. Niliondoka zangu kabisa, kasema ngoja nikatafute maskini mwenzangu. Naam, pesa inahitajika katika mapenzi, lakini si kila kitu ni pesa. Mapenzi ni maisha, maisha ndio mapenzi, yajengewe misingi mizuri. Pia ukimuoa mwanamke mwenye tamaa umekwisha, umekwisha kabisa. Na mwanamke mzuri, sifa ya mwanamke mzuri, anamisi, anatamani time yako kwake, hawi makini na unachomiliki. Kwa hiyo ukimwona mwanamke anakuja mbio, nimeambiwa wewe utanitunza, nitaishi vizuri na wewe, ujue huu mtihani huu. Mtihani. Lakini mwanamke, mimi nakupenda wewe, anaacha mambo yake yote, anakupenda wewe, huyu mwanamke mshike. Mshike. Kwa hiyo sasa mwanamke akitoka kwao, kilichomleta hapo ni mapenzi. Sasa haya mapenzi itakiwa wewe umpe. Mapenzi ya mwanzo yanaitwa true love. True love ni kumpa muda muhimu. Kuna mambo itakiwa uyafanye 8 kila siku kwa ajili ya mke wako ili ndoa isitingishike. Jambo la mwanzo, mke wako mpe true love. Mapenzi, na mapenzi yana mbegu zake za kuotesha. Mbegu ya mwanzo ni kumpa muda. Yaani mkeo mpe time, mpe muda, lakini mpe ule muda muhimu. Unajua maisha yetu ya kibongo haya, unaamka saa 11 unarudi saa 5 za usiku. Hili ni kosa kubwa. Utenge muda, kama kazi zako ziko hivyo, basi utenge hata weekend, uendi mpirani, uendi popote. Yaani ndoa tunaanza kuharibia hapa. Na wanawake wengi wallahi, ukiona kuna vurugu, hata watu wa dini nisikilizeni, ukiona kuna vurugu nyumbani utasikia mwanamke hanipi muda. Jamani, kweli si kweli? Hanipi muda, sina muda na mume wangu, hatuzungumzi. Wewe kwa sababu hujue tuongee nini sasa, hatuna cha kuzungumza. Umeona, njiwa wa msikitini wewe. We si mwadhini wala nani, lakini ukiingia msikitini hutoki mpaka usiku kila siku, na unaona unafanya vizuri. Sasa nitakwambieni, mwanamke afya yake inakaa sawa Akizungumza sana na akisikilizwa sana. Hizi nyakati kila siku umpe mara 6, apate muda wa kuongea sana na wewe, apate muda wa kusikilizwa. Yaani mwanamke akiongea sana na akisikilizwa sana, anatoa sumu mwilini mwake. Wewe unatoa njia moja tu sumu. Mwanaume anatoa sumu mwilini akifanya tendo la ndoa. Mwanamke akifanya tendo la ndoa hatoi sumu, ila sumu zinatoka kwa kuongea. Ndio maana wataalamu wanasema mwanaume chiriku, mwanaume mchiriku sana, anaongea kwa siku maneno ya 2000. Ndio mwanaume anaongea huyu maneno ya 2000. Lakini mwanamke mpole kwa siku anaongea maneno 6000. Sorry, kwa siku anaongea maneno 20,000. Angalia different. Mwanaume anaongea mpole maneno 2000, mwanamke mpole kwa siku anaongea maneno 20,000. Yaani huyo ndo mdada hata si mzungumzaji, 20,000. Na katika maneno hayo hakuna yalokuwa sawa, hakuna point. Tena wenyewe wanasema mwanamke anayezungumza point sana, huyu ni mpungufu wa akili, hana akili. Lakini yule anayebwabwaja bwabwaja yuko timamu kweli kweli. Na wanaume hawataki summary. Akirudi hataki mrorongo wa maneno. Usiongee sana, sema kuna shida gani? Angoja nikwambie. Sema, hawataki. Lakini mwanaume bora ni yule anayetoa time ya kusikiliza point na anayetoa muda kusikiliza zile porojo za mke wake. Na wanaporojoka mashallah. Ana pumba nyingi, ana gunia la pumba, anataka alimwage, hajapata pa kulipeleka lile gunia. Sasa wewe itakiwa ukirudi pale tena umechoka, uko hoi, anakuanzia stori za bunuasi hazieleweki. Mume wangu leo. Ehe, na wewe unatoa macho, lete story. Si nikiwa napita kule njiani, mara gazeti likaanza kuletwa na upepo, linazunguka lile gazeti. Ha! Mara likaja kwenye mabui yangu pale ninapopika, likaja. Nikasema hili gazeti limetumwa au? Na wewe unambia, alafu ikawaje? Ehe. Saa nyingine anakuhadisia story, wallahi ulimdadisia wewe zamani. Umemhadisia kisa, alafu baadaye kashasahau anaanza kukusimulia. Usimkatize mbaya hicho si nshakwa. Usimkatize, mwambie tuendelee. Sasa ile akili wakati mwingine inarudi. Wewe si ndio uliniambia? Ambia mimi mwenyewe nishasahau, wewe tuendelee tu. Atoe zile porojo. Wallahi usipompa time hiyo, wako wanaume watampa muda. Kwa hiyo daladala yule ataanziwa stori za ajabu ajabu. Unakuta mtu anauza mchicha tu mtaani, hana maisha yoyote na anamchukua mke wako hukumpa time. Kwa hiyo upendo wa mwanzo, mwanamke itakiwa apewe time ya kuzungumza sana na kusikilizwa sana. Hii ni sehemu ya mwanzo ya upendo. Na katika kumpa time mwanamke, miongoni mwayo wanasema katika kumpa time ni kwenda naye out. Ukienda naye out mke wako, mkamate mkono. Hivi ndio vitu wanawake wanavyopenda. Alama ya upendo kama mwanamke unampenda ni kumtambulisha katika society, katika jamii. Kila mtu hutaka akuone naye, si ndio hivyo jamanini eh? Angalia nikupe mfano. Mimi leo nilitoka pale Buguruni nikaenda benki inaitwa KCB Bank. Ni mwendo wa dakika 5 tu. Mwendo wa dakika 5 niende nirudi. Basi nikamwambia mmoja kati ya wake zangu, peleke benki pale. Ah, si unaona napanga nguo? Nikamwambia twende. Ah, bwana nenda mara moja. Nikamwambia na simu nyingi, wakati niko pale benki unanishikia unazisikia. Alimradi atoke tu. Alimradi atoke. Ile tunatoka tunaenda kwa gari, mwenyewe wallahi akasema mimi napenda unavyonitoa kama hivi. Si ulikataa pale, lakini time ile. Sasa ukishatoka naye Mnashikana mikono, hata mnapanda kwa daladala, mshike mkono, omba siti, naomba nikae naye. Asojua ni mkeo huyu nani. Lakini alama ya kutokumpenda mtu, hutaki watu wamjue huyu ni wako. Na unajua kwa nini hataki wamjue? Si umeoa mvimba macho mwenyewe. Huja point, unaona si hadhi yako. Na mwanamke naye kama hajakupenda hapendi kukutambulisha. Wallahi kama anakupenda pua zinamcheza, akikutana na mashoga yake atakaulizwe tu, shoga huyu nani? Ah, si ndio baba fulani, nyie hamumjui. Anasikia raha, lakini hajakupenda. Kaalikwa kwenye harusi, sasa twende wote. Uende wapi? Nimealikwa mimi, hata na mimi nimeambiwa twende. Basi unaona ataka kwenda peke yake. Sasa wewe ndio umelazimisha, mmeenda huko. Anaulizwa na mashoga yake, shoti huyu nani? Taongea baadaye. Utambulisho. Na wewe umekaza, waambie mimi mumeo. Hujisikii vizuri. Kwa hiyo jambo la mwanzo la mwanamke ni kumpa fursa ya kusema, pate adhana inshallah. Jambo la kwanza ni mke wako kumpa wakati au muda muhimu. Jambo la pili, ili mke akupende, ni kumbatizi, ni kumkumbatia mbele ya kifua chake, nyuma ya mgongo wake, kwa sababu kumbatizi la baba lina joto, lina tiba, lina faida. Ni mbaya sana mwanaume usimbusu mkeo, na ni ibada, na usimkumbatie wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanachuoni wote waliyafanya sana haya. Mke wako akipiga kona ya pale, mkumbatie. Na ili kumkumbatia kuwe kuna faida, usimpange wala usimpigie simu kwamba leo nikitoka Takwa inshallah nitakavyokuja kukumbatia uamini macho yako. Msurprisishe, kumbatizi. Jambo la pili. Jambo la tatu, ili ndoa yako iwe na mahaba. Mapenzi ni imani, ni kuaminika. Jiaminishe, ili ujiaminishe, usithubutu hata kwa bahati mbaya kumwambia mke wako uongo. Zawadi, wanawake wana vitu vidogo vidogo tu wanapenda, wallahi wanapenda. Jana mimi nilipita pahala nikachukua pipi kifua kama 10, nikampa mtoto, nikampa mtoto, nikampa na mamangu, sawa. Moja nikampa mmoja kati ya wake zangu, shika pipi. Akafurahi, akang'ata kidogo kijipande, akaiweka pale. Leo nakuja darasa nimeona nikaondoka nayo mazidi. Mimi mwenyewe nilikuwa naitamani, lakini ndio upendo. Maana ile nagawa najua itabaki moja, hamna sasa. Nimempa tu kumrufaisha. Alivyoona naye kaila kwa mapozi, nimetembea nayo sijaiacha. Umeona eh? Usirudi mikono mitupu, mwanamke anapenda. Lakini kitu kingine wanasema mke wako kila siku umwambie I love you, alafu umwambie I need you. Mwambie maneno haya sana, nakupenda. Tena wanasema hii kumwambia nakupenda, mwambie kama uradi vile, subhanallah subhanallah. Naye mwambie nakupenda, nakupenda, I love you, I love you, uhibbuki, uhibbuki. Kwa sababu kila dakika tatu saikolojia inasema mwanamke anasahau kama anapendwa. Ndio maana kidogo ambie hivi, unanipenda kweli we? Atakasikie kutoka kwako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia ukimpenda mtu mwambie nakupenda, hata si wanaume. Usiwe tu unapita pita, kama unanipenda njoo uniambie. Basi ukiniambia tunakupenda, utaona moyo wangu unabadilika. Pale Takwa kuna kichwa kinanipenda, Mwambie mtu kabisa, wallahi nakupenda, kwa sababu kupendwa ni ishara ya Allah kuwepo. Jamani, mapenzi Allah mwenyewe anayapenda. Asema watu wakiacha dini ataleta watu wengine watakuja kwa ajili ya kupendana naye tu Allah. Kwa hiyo mwambie mke wangu nakupenda, lakini pia mwambie nakujali, kwa sababu unaweza ukampenda mtu alafu vile vile usimuhitaji. Ndo ile yeye anaisha kwingine na we unaishi kwingine. Kwa hiyo mapenzi yana mambo mengi kabisa. La mwisho, uwe unapenda kukaa naye kikao, alafu mnatathmini ndoa yenu. Mpaka leo hii tumefika hapa, mke wangu niambie mazuri yangu ni yapi niongeze, na mabaya yangu ni yapi nijirekebishe. Utaona mwanamke huyu anafunguka, atakutajia mazuri mengi. Kila mtu ana makamilifu yake na ana mapungufu yake. Muulize kabisa, nikifanya nini unapenda? Atakwambia, mimi bwana, ninachopenda kwako vile unavyotabasamu. Emrudia. Yaani ukitabasamu mihoi unaniua, baba fulani unacheka vizuri. Sasa ukishaambiwa vile, kesho ukianzia kule mlangoni unaingia vipi bwana, kwa sababu ndio ushaambiwa hivyo. Utaona anaridhika. Hata we kuna vitu unavipenda kwa mkeo. Mwingine akwambia vile unavyotembea, sijui hata unatembea tembeaje. Sema Mungu kashamzuzua na kutembea kwako. Basi kila saa unapita pita, unatembea vizuri namna kama hiyo. Basi na yeye atakuuliza haya, na mimi, na utakunjuka. Mke wangu, wewe umehifadhi Qur'ani, basi nikikukuta unasoma, basi mimi unaichukua roho yangu. Hasa nikikukuta umejistiri unasali, basi utamkuta huyu mwanamke akiwa amekutibua anashika Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim, na wewe mwenyewe hasira zote zinaisha. Mwanaume saitimira yake ni mwanamke, na mwanamke saitimira yake ni mwanaume. Ramadhani hii imefika. Kufunga Ramadhani bila wake makosa, si makosa, ni tabu. Japo tunaambiwa Ramadhani ndo tunaoa na ndoa za Ramadhani hazidumu, si kweli. Hii ni miezi ya baraka, hii miezi ya baraka. Kwa hiyo kipindi hichi tuwekeni sawa mambo ya kuoa, na wakitokea wachumba tuoe, wala tusirudi nyuma insha Allah. Sawa jamanini, eh? Alafu la mwisho, kuna watu walikuwa wakiniulizia mambo ya wachumba, hasa msikiti huu, katika misikiti ninaozunguka, bila kutumia dakika nyingi, tukimaliza kuswali tukahamasisha sadaka, nimepaki gari yangu kule, tukifika tutoke wanifate kule tukapeane michongo. Kuna vifaa vimeshushwa huko. Swallu ala nabii, na watapata inshallah. Na mambo yakiwa sawa, tuje tufungie humu humu. Tuje tufungie humu humu. Tumefahamiana vizuri eh? Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.